Kennedy alikataa katakata, lakini CIA walipozidisha shinikizo na kumpa angalizo kuwa wasipofanya hivyo kuna uwezekano wa wapiganaji hao kushindwa kutekeleza mapinduzi ya kumuondoa Fidel Castro. Basi bwana, Kennedy alilazimika na kuruhusu mashambulio ya anga kwa awamu moja pekee. Hivyo basi tarehe 14 April mwaka 1961, ndege za kijeshi zilizo chini ya CIA aina ya B-26 zilishambulia viwanja vya ndege za kijeshi la Cuba na hatimaye tarehe 16 April wapiganaji wa Brigade 2506 walivamia rasmi Cuba. Mwanzoni mwa uvamizi huu, wapiganaji wa Brigade 2506 wakiongozwa na makomando wa Sadi katika CIA walionekana kulidhibiti jeshi la Cuba, ambapo mwanzoni mwa mapambano haya upande wa Cuba vikosi vya kijeshi vilikuwa vinaongozwa na Jose Ramon Fernandez. Baada ya kuonekana kuwa jeshi la Cuba linazidiwa ujanja na wavamizi hawa waliokuja kufanya mapinduzi, Fidel Castro mwenyewe akaingia katika uwanja wa vita na kumuondoa Jose Fernandez kwenye jukumu la kuongoza jeshi kwenye mapambano haya na kujipa yeye binafsi ilo jukumu la kuongoza wanajeshi. Baada ya Castro kushikilia usukani wa kuongoza mapambano kwa upande wa jeshi la Cuba, wavamizi wa Brigade 2506 wakiongozwa na makomando wa Marekani walizidiwa ujanja na mbinu zote na wakaanza kupigwa kwa aibu kubwa. Mpaka kufika tarehe 19 April, ilikuwa dhahiri kwamba ushindi uko upande wa vikosi vya Cuba, kwani walikuwa wanawapiga wavamizi kwa urahisi kana kwamba wanamsukuma mlevi. Ndipo hapa ambapo CIA wakarudi tena kwa Rais Kennedy kutaka idhinishe mashambulizi mengine ya anga. Safari hii Kennedy alikataa katakata, akidai kuwa dunia nzima itaona uvamizi huu imefanywa na Marekani na sio raia wa Cuba wanaoishi uhamishoni. Kennedy alihofia kuwa kama Marekani itaingilia mapigano hayo kwa kiwango hicho, kulikuwa na uwezekano wa Urusi nayo kuingilia vita hiyo kusaidia upande wa Cuba. Kutokana na mvutano mkubwa uliokuwepo baina yao, Kennedy alihofia kuwa ingeweza kuchochea vita nyingine kati ya Marekani na Urusi. Vita ambayo ingeigharimu pande zote mbili na dunia nzima kwa ujumla, na pengine hata kusababisha vita kuu ya tatu ya dunia. Kwa hiyo Kennedy safari hii akakataa kuidhinisha mashambulio ya anga kwa kutumia jeshi la Marekani. Joint Chiefs of Staffs wakaja na pendekezo kwamba litengenezwe shambulio la uongo kwenye pwani ya Marekani na kisha kutupa lawama kwa Cuba ili kuhalalisha mashambulizi ya anga nchini Cuba. Lakini bado pia Kennedy alishikilia msimamo wake kwamba hawezi kuidhinisha shambulio lolote la anga kufanywa na jeshi la Marekani. Hapa ndipo ambapo CIA iliumbuka. Mkakati wao tangu awali ulikuwa ni lazima mashambulizi ya anga yafanyike ili kuweza kushinda mapigano na kuvishinda vikosi vya Castro na kisha kumuondoa madarakani. Lakini walimficha kitu hiki Rais Kennedy baada ya kumuona kuwa asingeliidhinisha uvamizi huo kama wangemweka wazi kuwa hawawezi kushinda pasipo mashambulio ya anga. Tegemeo lao la kumshawishi tena kwa mara ya pili afanyike mashambulizi ya anga ndiyo yalikuwa yamegonga mwamba kabisa. Tarehe 20 April mwaka 1961, siku tatu baada ya uvamizi, wapiganaji waliopewa mafunzo na kuongozwa na makomando wa Marekani walivamia nchini Cuba ili kumpindua Fidel Castro. Waliweka silaha chini na kusarenda kwa vikosi vya jeshi la Cuba. Ilikuwa ni aibu kubwa ambayo haijawahi kutokea katika historia ya jeshi la Marekani. Mateka waliokamatwa na vikosi vya Fidel Castro walihojiwa mubashara kwenye televisheni nchini Cuba na kutoa siri zote namna ambavyo Marekani ilihusika katika uvamizi huo, ambapo Marekani walikuwa wanatafuta sehemu ya kuficha nyuso zao kwa aibu. Nchini Cuba, taifa zima lilikuwa linasherehekea kwa shamra shamra kushangilia ushindi huo. Fidel Castro aligeuka kwa shujaa mpya wa taifa na kisha kujipatia heshima kubwa kimataifa kwa kushinda vita dhidi ya jeshi hatari la Marekani. Huko Marekani bado bundi yalikuwa ndiyo kwanza mitua. Kila upande ulikuwa unamsukumia lawama upande mwingine. CIA Walimuona Rais Kennedy kama ndiyo kisababishi cha wao kushindwa kutekeleza kwa ufanisi uvamizi na hatimaye kufanikisha kumuondoa madarakani Fidel Castro. Na kwa upande wa Rais Kennedy aliwaona CIA kama wasaliti kwa kumdanganya na kutompa mkakati kamili tangu mwanzoni kwamba wasingeliweza kushinda vita ile pasipo mashambulizi ya anga. CIA wakamuona Rais Kennedy kama kiongozi ambaye si imara na shupavu au ujasiri. Na kwa muono wao walihisi kuwa hatoshi kuwa rais wa Marekani. Kwa upande wake Kennedy aliwaona CIA kama taasisi iliyopewa nguvu kiasi kwamba imelewa madaraka na kujiona wako juu kila kitu na kila mtu. Na moyoni mwake aliamini kuwa hilo linatakiwa kubadilika. Lakini pia ikumbukwe kwamba hapa ilikuwa imepita miezi mitatu pekee tangu CIA wamuue Patrice Lumumba siku ya tarehe 17 Januari mwaka 1961 jimboni Katanga huko nchini Kongo, Kinshasa. Kennedy anafahamika kuwa hakupendezwa na hili tukio. Lakini kwa kuwa lilitokea kabla hajawa rais, yani siku tatu kabla, basi alilimezea mate, lakini bado alibaki na kinyongo. Kwa hiyo, kufeli kwa uvamizi wa Bay of Pigs kuliamsha hasira zake zote alizonazo dhidi ya CIA. Japokuwa katika umma na hata alipoongea na wanahabari, Kennedy alikubali kubeba lawama zote kwa kuwa yeye ndiye aliidhinisha uvamizi huo. Lakini pembeni akiwa faraga na wakubwa wenzake, alikuwa na watu pia lawama kubwa CIA kuwa ndio waliosababisha aibu kubwa hii iliyoipata Marekani na jeshi lake. Baada ya hapa, mwenendo wa Kennedy ukaanza kubadilika mno. Mwanzoni, alipoingia madarakani alikuwa ni tegemezi mno kwa kupatiwa muhtasari wa hali ya usalama wa nchi, yani Daily Presidential Briefing, kutoka kwa vyombo vya ujasusi hasa CIA. Lakini baada ya tukio la kufeli kwa uvamizi wa Cuba, hakutaka tena kupatiwa briefing na CIA. Badala yake briefing zake zote sasa alizipokea kutoka kwa washauri wa usalama wa taifa, yani National Security Advisors. Lakini hakuishia hapo tu. Kennedy kuonesha ni namna gani alikasirishwa, alienda mbali zaidi kufanya kitendo ambacho kilipingwa na maafisa wengi wa CIA na wanazi wao. Kennedy alimfuta kazi mkurugenzi mkuu wa CIA Bwana Allen Dulles. Katika ulimwengu wa intelijensia unapomuongelea Allen Dulles hamuongelei tu jasusi, bali ni jasusi mkongwe na mzoefu na wa kiwango cha daraja la kwanza kabisa na mwenye heshima iliyotukuka. Allen Dulles ndiye mkurugenzi wa CIA aliyetumikia kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya taasisi hiyo mpaka leo hii. Alitumikia tangu mwaka 1953 mpaka mwaka 1961. Allen Dulles ndiye aliyesimamia mapinduzi ya waziri mkuu wa Iran miaka 1940 kwenye Operation Ajax. Allen Dulles ndiye aliyesimamia mapinduzi ya rais wa Guatemala miaka 1950. Allen Dulles pia ndiye alisimamia programu ya ndege za kijeshi ya Lockheed U2. Pia huyu ndiye aliyesimamia Operation Barracuda iliyoratibu kifo cha Patrice Lumumba wa Congo DRC. Allen Dulles ni kaka wa John Dulles, waziri wa mambo ya nje wa Marekani wakati wa utawala wa Rais Dwight Eisenhower, ambaye ndiye amerithiwa na Kennedy miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo, inahitaji kujitoa ufahamu kumgusa mtu kama Allen Dulles. Na Kennedy alijitoa ufahamu na kumfuta kazi Allen Dulles, mtu ambaye anapendwa na kuhusudiwa na majasusi wa CIA, pengine kushinda hata Kennedy mwenyewe. Karatasi ya juu ya ripoti rasmi ya CIA, ambayo ndani yake kuna baadhi ya paragrafu zikionyesha kuwa CIA hawakuridhishwa na namna ambavyo Kennedy alifanya maamuzi juu ya kukataa mashambulio ya anga. Kennedy hakuishia hapa tu. Akiwa faraga na wakubwa wenzake, alitamka kauli iliyokuja kuwa maarufu sana hapo baadaye baada ya kuvuja. Je, ni nini kitaendelea?
Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Dennis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.fomaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo: 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.